Karibu katika kipindi hiki kifupi. Tunaelekea katika pambano kuu la mwisho ambalo litaamua kati ya uzima na mauti, na kila mtu lazima aje afanye uchaguzi. Kila mtu atafanya uchaguzi, kila mtu atakuwa na nafasi sawa na ya mwingine. Pambano kuu la mwisho kati ya Kristo na Shetani linaenda kuhitimishwa, na linapoenda kuhitimishwa, Shetani amefanya juhudi nyingi za kuweza kuhakikisha anampata angalau Mkristo mmoja, anampata angalau mtu mmoja na kumshikilia mateka. Lakini Bwana Yesu asifiwe, Kristo naye ametupatia vigezo vya kufata ambapo hatutaweza kuanguka katika mitego ya yule mwovu. Tutaenda tukuangalia mfumo wa maisha wa mnyama, mfumo wa maisha ambao mnyama anaupendelea, lakini vile vile tutaangalia mfumo wa maisha ambao Mungu ametuelekeza. Mifumo hii miwili ni mifumo ambayo binadamu wote wanaishi. Kila mtu anaishi kwa mfumo wake tofauti, na huenda tulikuwa hatuna habari mifumo hii kupitia mfumo tunaoishi, mfumo wa maisha tunaoishi, kile ambacho tunafanya ili tuweze kuishi. Tusipoangalia na tusipokuwa makini katika pambano la mwisho kati ya Kristo na Shetani, kati ya ibada ya Sabato na ibada ya siku ya Jumapili, tutakuwa mateka tusipoangalia. Sasa Mungu ni mwenye huruma, ametupatia maonyo kadha wa kadha. Tunaishi katika ulimwengu ambao upo katika mfumo maalum, upo katika mfumo maalum. Katika mfumo wa maisha ambao Ibilisi anaupendelea sana, huu mfumo wa maisha una tabia zifuatazo. Moja, ili uishi lazima ufanye biashara, ili ule, ili ulale, upeleke watoto shule, ujenge nyumba nzuri na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile kama wewe sio mfanyabiashara, bila shaka lazima uwe mfanyakazi, uwe umeajiriwa mahali fulani. Unafanya kazi masaa kadhaa, unarudi nyumbani mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki, au kama ni day work, unapokea pesa, unapata vitu vya kukusaidia katika maisha. Lakini vile vile kama hivyo vitu viwili basi hufanyi, kuna lazima basi uwe mkulima wa mazao ya biashara. Ukulima wa mazao ya biashara. Vitu hivi vyote vitatu katika sehemu hizi zote tatu, karibia kila mtu yupo hapo. Na kuna kazi nyingi katika dunia, kuna kazi nyingi. Kuna kazi ambazo mtu anaweza akafanya akiwa kule nyumbani. Mtu yuko na kompyuta yake, anafanya kazi, mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Wengine wanafanya kazi ngumu, kubeba zege, wengine ni wakulima, wengine ni wafanyabiashara, wengine wameajiriwa. Huu ni mfumo wa maisha ambao Ibilisi anaupendelea sana katika nyanza hizi tatu ambazo nimezitaja. Moja, mfanyabiashara; mbili, mfanyakazi, yani aliyeajiriwa; lakini tatu ni mkulima ambaye analima mazao ya kibiashara au analima mazao ya chakula akitegemea kuuza ili aweze kusustain maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ili aweze kuwa anaishi, huyu mkulima ni lazima sasa afanye alime mazao, huenda ni mahindi, lakini lengo la kulima mahindi ni ili auze mahindi apate kuishi. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 17 tunapata maneno yafuatayo. Anasema, naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17 Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo itafika wakati ambapo hakuna mtu atakayeweza kununua au kuuza isipokuwa ana chapa, isipokuwa ana alama ya mnyama yule au hesabu ya jina lake ya mnyama yule, hataweza kununua. Lakini kwa nini hataweza kununua? Kwa sababu atakuwa ametoka kwenye mstari. Sasa kumbuka maisha ambayo tunaishi, mfumo wa maisha ambao tunaishi, Watu tunafanya biashara. Maisha yakiwa kwenye mfumo wa kufanya biashara ili tule, wakati Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17 ikitimia, je, maisha yetu yatawezekanaje? Maana utafanya biashara, anakuja mteja, huwezi kuuza, au utaenda kununua mahali fulani kuhemea bidhaa, unaenda huwezi kununua. Nani anakukataza? Mnyama wa Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka hiyo 18, 17. Hautaweza kununua chochote kwa bei yoyote. Sasa watu wataishije? Lakini vile vile mfanyakazi, mshahara utalipwaje? Mshahara let's say umeingia kwenye benki, huwezi kununua hata kama umepokea mshahara, kwa sababu huna chapa ya mnyama, huna hesabu ya jina lake, hauna. You cannot buy, you cannot make a transaction. Huwezi ukafanya manunuzi yoyote, huwezi ukafanya muamala, huwezi kununua. Katika mfumo huu wa mnyama wa no buy and no sell, inahitajika teknolojia ambayo itaondoa fedha ghafi, keshi zitaondoka. Na mfano mzuri ni mataifa ya Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, wamepiga hatua kubwa sana katika matumizi ya keshi. Wao wameshaenda mbali, keshi sasa hivi zina flow out na mataifa mengine yatafata. Wao ndio ni viongozi. Kwa mfano, kama Marekani itafuata mfumo wa digital money kama ina sasa hivi inavyofuata, sio itafuata, ishafuata. Ina maana nchi nyingine zote lazima zitaufuata huo mfumo. Kwa nini? Kwa sababu dola ndio kipimo, dola ndio means of exchange of money kati ya taifa moja na taifa lingine. Mfanyabiashara anayetoka Tanzania anaenda kununua vitu Kenya, hawezi kwenda na sarafu ya Tanzania. Ile sarafu ya Kenya hawezi kuipata. Ili wafanye biashara ni lazima huyu mfanyabiashara wa Tanzania apate dola. Anaenda kununua katika nchi ya Kenya au Uganda au whatever kwa kutumia dola. Sasa kama dola haipo kwenye cash, ipo kwenye digital, inabidi na wewe uwe kwenye digital. Anyway, sasa huu mfumo utakuja ufanyike, ni wangapi watakao survive? Who will survive? Ambaye ni mfanyabiashara, ambaye ni mfanyakazi, ambaye pia ni mkulima, lakini analima mazao ya biashara. Katika teknolojia ambayo iko sasa hivi, huu mfumo unafanyiwa kazi. Lazima kuwe na kitu kinaitwa blockchain technology. Blockchain technology ni teknolojia ambayo inakusanya taarifa zote. Kwa mfano, taarifa za akaunti yako ya Facebook, taarifa za akaunti yako ya benki, taarifa ya jina lako, unaishi wapi, uko sehemu gani. Kiufupi ni kwamba lazima kuwe na kitambulisho kimoja, lazima kuwe na mfumo mmoja ambao tukiingiza tu jina la mtu fulani, kwa mfano Josia Zamani, cheti chako cha kuzaliwa kiko pale, unaishi wapi iko pale, namba yako ya benki iko pale, kila kitu chako kiko pale. Hakuna tena kuwa leta cheti, leta kitu hiki, leta kitu hiki. Na huu mfumo wa kuunganisha vitu pamoja, blockchain technology, kuunganisha mifumo isomane, hata Tanzania imeshafika. Rais anaweka jitihada kubwa kwa ajili ya ufanikishaji wa zoezi hili, anaweka jitihada kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona maisha ambayo yanaenda kuwa na alama ya mnyama ni sheria ya Jumapili, ni amri ya Jumapili. Alama ya mnyama ni takwa la kupumzika siku ya kwanza ya juma. Kila mtu atalazimika apumzika katika siku hiyo. Ukikataa hutauza, ukikataa hutanunua, ukikataa hautakuwa na uhuru wa kuishi popote. Na ndicho jambo hili ambalo shetani anajifariji sana. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 121 mpaka ukurasa wa 122. Nukuu hii imenukuliwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2020 ukurasa wa 118. Nabii anashuhudia, anasema, katika pambano kuu la mwisho kati ya vita na shetani, wale walio waaminifu kwa Mungu watashuhudia kila msaada wa kidunia ukiwa umeondolewa, kwa sababu wanakataa kuivunja sheria yake ili kutii mamlaka ya kidunia. Watakatazwa kununua au kuuza. Kile kitakachozuia kununua na kuuza, nabii amesema ni kwa sababu wanakataa kutii mamlaka ya kidunia juu ya amri ya 4 ya Mungu. Wao wanataka siku ya kwanza ipumzikwe. Mungu ameelekeza siku ya saba ipumzikwe. Kwa hiyo wale wote ambao ni waaminifu kwa sheria za Mungu, ni waaminifu kwa kile anachosema Mungu, nabii anatuambia kwamba tutashuhudia kila msaada wa kidunia ukiwa umeondolewa. Kila msaada, hatutakuwa na haki yoyote. Kwa nini? Kwa sababu tunamtegemea Mungu, kwa sababu tumechagua kumtii Mungu kuliko kutii sheria za wanadamu. Sasa kama tunaishi hivi, kama tunaishi kwa kutegemea kufanya biashara, kama tunategemea tunaishi kwa kuwa wafanyakazi, yani kwa kuajiriwa mahali fulani, kama tunaishi kwa kutegemea kilimo biashara, yani unalima mahindi, unauza mahindi, unalima mahindi, unauza mahindi, ukiuza mahindi unanunua mafuta, ukiuza mahindi unanunua mchele. Wengine ni wakulima wa mpunga, analima mpunga mwingi, anauza mpunga, ananunua mahindi, ananunua ulezi. Sasa swali, wakati huu nabii utakapotimia, hawa Wakristo tujiulize, ndugu zangu, tutaishije? Maana tumeambiwa kwamba wakati wale waaminifu wa Mungu watakapotii sheria za Mungu, watakapogoma kufata matakwa ya kiserikali, kila msaada wa kidunia utaondolewa kwao. Tutaishije huo wakati ukifika? Kama chakula tunakipata kwa kununua, kama chakula tunakipata kwa njia ya ajira, unalipwa mshahara, unanunua chakula. Kama chakula tunakipata kwa kulima mazao ya biashara. Wengine ni wakulima wa pamba, analima pamba, anauza, ndio ananunua mahindi, au analima pamba na mahindi, sasa mboga ananunua, maharage ananunua, kadhalika na kadhalika, mbaazi ananunua na kila kitu. Kama tunaishi hivi, je, tutatoboa? Kama tunaishi kwa kutegemea biashara, kama tunaishi kwa kutegemea kuwa wafanyakazi, kujipatia chakula kwa kupitia ufanyakazi, kujipatia chakula kwa kupitia biashara, kujipatia chakula kwa kupitia kilimo cha biashara, tutatoboa? Katika huu mfumo tunaoishi, shetani anajifariji sana. Nabii alishuhudia maneno ya shetani akisema katika kitabu cha Prophet and Kings, hawa ni manabii na wafalme, wanabii na wafalme, ukurasa wa 183 mpaka ukurasa wa 184. Nukuu hii imenukuliwa katika kitabu cha UPH 2020 ukurasa wa 118. Nabii anasema, shetani anasema, kwa kuhofu kupungukiwa na chakula na mavazi, watajiunga pamoja na ulimwengu katika kuziasi sheria za Mungu. Dunia yote itakuwa chini ya utawala wangu. Yaani shetani anajifariji kabisa, anasema kwa hofu ya kupungukiwa na kukosa chakula, mavazi na kukosa chakula, binadamu wote watajiunga na ulimwengu kwa ajili ya kuasi sheria za Mungu. Ulimwengu wote utakuwa chini ya utawala wa shetani, utakuwa chini ya utawala wa shetani, kwa hofu ya kukosa chakula, kwa hofu ya kukosa mahitaji. Anasema ulimwengu wote utakuwa chini yake. Na bila shaka katika maisha ya binadamu kinachohitajikaga sana huwa ni chakula. Nguo huwa haitafutwi kila siku. Nguo unaweza ukavaa hata nguo moja. Yohana Mbatizaji alikuwa anavaa ngozi, aliishi. Lakini jambo la umuhimu katika maisha ya binadamu, utagundua tunahitaji mavazi, chakula pamoja na malazi, yani sehemu ya kulala. Kwa hiyo binadamu ukipata tu sehemu ya kula chakula, ukapata sehemu ya kulala, ukapata mavazi, kwisha kabisa. Hizo ndio basic needs. Kununua sijui shati likoje, lina rangi fulani, sijui nini nini, yaani hiyo ni etc. Kwa hiyo kuna matumizi mengine, kuna vitu vingine tunavitafuta vya anasa, havinaga hata shida ya kufanya kwenye wokovu wetu, tunahangaika bure. Mungu ametupatia mfumo wa maisha ambayo tunaweza tukaishi na tukawa huru. Katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 8 pamoja na Mwanzo mstari wa 8 na ule mstari wa 15, Biblia inasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Huo ni mstari wa 8. Twende mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa nini hakumweka mjini? Akamwambia afanye biashara mkiwa wengi. Anasema kwamba alime bustani aitunze. Ndani ya bustani kuna chakula. Katika basic needs ambayo tunazo leo imeongezeka moja ya mavazi. Zamani mavazi ilikuwa sio basic need, mavazi tulikuwa tunavaa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kulala, makazi, ilikuwa ni chakula. Vyote hivi vilikuwa bustanini ambapo Mungu alipanda bustani akamweka yule mtu mule. Kwa hiyo utagundua kwamba mpango wa Mungu ilikuwa ni mtu aishi kwa kulima udongo, kwa kuilima ardhi. Na haya ndiyo maelekezo ambayo tunatakiwa kuyafuata. Tunatakiwa tuwe tunadumu kwayo. Kila mtu anatakiwa atekeleze haya. Nabii katika kitabu cha Selected Messages Book 2 ukurasa wa 141 ya mwaka 1904, nabii anasema Bwana amekuwa akielekeza kwa kurudia kuwa watu wetu hawana budi kuzihamishia familia zao mbali na miji kwenda mashambani wanapoweza kulima na kujipatia mahitaji yao wenyewe. Kwa maana katika siku za usoni tatizo la kununua na kuuza litakuwa ni kubwa sana. Tunapaswa sasa kuanza kutii maelekezo ambayo yametolewa kwetu tena na tena. Tokeni mijini mwende mashambani ambapo nyumba hazikusongamana karibu karibu na ambapo mtakuwa huru dhidi ya maadui. Nabii Ellen G. White mara kwa mara, maana nabii anasema amekuwa akielekezwa kwa kurudia, anasema anarudia kwamba watu wa Mungu waondoe familia zao kwenye miji, waende wapi? Waende mashambani. Kufanya nini? Mahali ambapo wanaweza wakajipatia chakula chao wenyewe. Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 17 inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 17, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hutaweza kununua, hutaweza kujipatia mahitaji yako mwenyewe bila kuilima ardhi. Watu wa Mungu, mfumo wa Mungu wa maisha, wanapokuwa kule mashambani, sio kulima chakula cha biashara, sio kufanya kilimo cha biashara, sio kulima mahindi mengi, auze mahindi machache anunue njugu mawe, auze mahindi machache anunue maharage. Hapana, katika ardhi ile ambayo iko kule mashambani, mtumishi wa Mungu, mcha Mungu anahitaji kulima mahindi, anahitaji kulima maharage, anahitaji kulima njugu mawe, anahitaji kulima mbaazi, anahitaji kulima mpunga. Lazima awe na shamba la mpunga, lazima awe na ndizi mule. Katika eneo hilo kubwa kuwe na vitu mbalimbali. Tunapoenda kule mashambani alafu tunalima tu eti mahindi kwa lengo la kuuza mahindi ili tununue chakula, Ufunuo 13 mstari wa 17 ikitimia tutapata shida.
Tunahitaji tujitengenezee vyakula vyetu wenyewe. Ndiyo maelekezo ya Mungu, ndiyo maelekezo ya Mungu, ndiyo maelekezo ya Mungu. Na wale ambao wanang'ang'ania mjini, wale ambao bado wameng'ang'ania kukaa katika miji, nabii ameandika katika Review and Herald March 21 mwaka 1874, anasema muda si mrefu mali iliyolimbikizwa itakuwa haina thamani. Wakati amri itakapotangazwa kwamba mtu yoyote asiweze kununua au kuuza isipokuwa na chapa ile ya mnyama, mali nyingi zitakuwa hazina thamani. Mungu anatuita sasa tufanye yote yaliyo katika uwezo wetu kupeleka onyo kwa ulimwengu, kupeleka onyo kwa ulimwengu. Nabii anasema katika lugha ambayo ni ya kusikitisha, anasema kwamba mali nyingi ambazo zimelimbikizwa. Maana ya kulimbikiza mali, maana yake ni kuweka na mali ambazo hazihitajiki kwa wakati ule, yani una too much collecting wealth, una collect too much. Kulimbikiza mali, mali iliyolimbikizwa. Tunahitaji tulimbikize mali sasa hivi? Hapana. Mali iende wapi? Ikafanye kazi ya Injili. Mali iende wapi? Ikagawe vitabu vya Pambano Kuu. Mali ikagawe vijizuu. Mali ikagawe vitabu ambavyo watu wanaweza wakaokolewa kwao. Ni muda gani umebakia mpaka mwisho? Tuna miaka 6,000, tuna miaka mitatu na nusu ya mwisho. Miaka 6,000 ukitoa miaka mitatu na nusu ya mwisho, tunaweza tukaona jinsi muda ambao mali zetu zinaweza zikatumika kwa muda fulani. Na bila shaka ni muda mchache sana ambao umesalia ambapo tunaweza kufanya kazi kwa kutumia mali zetu. Ndiyo maana nabii hapa anasema kwamba Mungu anatuita sasa tufanye yote yaliyo katika uwezo wetu kupeleka onyo kwa ulimwengu. Yaliyo kwa uwezo wetu sasa hivi kupeleka onyo kwa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wakati amri itakapotangazwa ya kuzuia kununua na kuuza, mali nyingi hazitakuwa na thamani kwa mcha Mungu, hazitakuwa na thamani. Kama mali zitakuwa na thamani kwako bado, baada ya amri ya kununua na kuuza kutangazwa, zikiwa na thamani kwako, labda uiasi sheria ya Mungu. Lakini hata ukiasi sheria ya Mungu, muda mfupi unakuja, Yesu anarudi, wote waasi wa sheria ya Mungu watakatiliwa mbali. Bwana wetu atusaidie tuweze kuishi mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuishi katika mashamba, kulima chakula chetu wenyewe, na katika muda huu uliobaki, tutekeleze hili. Kila mtu afanye kwa sehemu yake, kila mtu amuulize Mungu na Mungu atatusaidia. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina.
Hali ya kanisa ikisukasuka, ndani ya kanisa kusalitiana, sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi na utapoa. Kwa hiyo nitampigia magoti ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani.